Asanteni sana. Kwangu, wacha kwanza nikamshukuru Mheshimiwa Tim Wanyonyi. Kuna wakati nilikuwa katika ofisi yake pale Kibagare hapa Vishegwe last year. Mimi nikaona huyo kiongozi ni kiongozi mzuri sana. Kuna mama mmoja tu na watoto wake wawili aliokuja nao akasema ya kwamba pesa ya nyumba ya rent hajalipiwa miezi ngapi? Mbili. School fees hajalipa. Lakini nikashuhudia Bwana Timothy Wanyonyi akaambia huyo msichana na familia yake kwamba karibu mahali fulani hapa nikakulipie, na akafanya hivyo, mimi nikishuhudia. Kwanza kabisa siasa za Bungoma, nikimrejelea katika siasa za Bungoma, mimi naweza mwambia Bwana Timothy Wanyonyi amekuwa jamaa mzuri sana kulingana na vile hata yeye ametoa uamuzi. Hapo mimi nampatia heko, sababu hapa Nairobi tulikuwa na viongozi wawili, tulikuwa tunashtuka kwamba tutapigia nani tuache nani. Sasa anapoamua mwelekeo wake wa kwenda kule Bungoma, tunajua kwamba Bungoma tutampatia kura kama sisi wenyeji wa Nairobi na wenyeji wa kule. Nikirudi wakati wa 2022, mimi nataka nimwambie Bwana Timothy Wanyonyi kwamba hii kiti ya governor anaweza, na anaweza enda pia akafanya mambo mawili matatu. Kama amekuwa mbunge hapo Westlands na watu tumeona bidii yake, kwa nini kule asiende akachukue kiti ya ugavana? Na nyinyi mnamfahamu vizuri. Nikimalizia ni kwamba Bwana Timothy Wanyonyi anaenda, lakini anapoenda atuambie mwelekeo. Hata kama mnasema chama hawezi akasema chama, sometimes inafaa uuze manifesto yako ya chama. Last time hapa Nairobi mliona huyo mheshimiwa Sakaja hakuwa na watu hapa Nairobi, aliuza chama gani? Sasa alianza kuimba tu mambo ya NC, NC kidogo hivi, manifesto kidogo ya NC kidogo hivi, akakuja UDA ilikuwa na Mama Margaret Wanjiru. Kumbuka kwamba wakati tulienda pale kwa delegates pale, walituambia kwamba hii kiti ya Nairobi lazima tuangalie mtu fulani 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 fulani, kulingana na vile mwanasiasa hako anaweza akachaguliwa ama akakosa kuchaguliwa.